Now we're back in the building. Design kama Friday Night Live is happening right now. Shout out kwa wale wote ambao pia wametune in kupitia East Africa Radio. Unasikiza live kabisa. Your boy T-Boy 360 DJ Dare holding it down. Shukrani sana zile kwa Uvunja Bei pia. Yani sio kinyonge, wamefanya T-Boy shine and look good. Mzigo mpya umeingia kila siku nakwambia, oi, mzigo mpya ukiingia I'll let you know. So mzigo mpya umeingia. Senda kachukue t-shirt kali, jeans kali pamoja na sneaker kali like nobody's business. Hey. Lakini kwa yule pia ambaye alikuwa hajapata habari, kuna habari njema ambayo mimi inabidi nikupe ili wewe uweze kujua kwamba unaweza kutengeneza mpunga mwingi sana kupitia shilingi 500 yako tu. Wakabet Easy ni kampuni pekee ya kubashiri nchini Tanzania ambayo inarudishia wateja yani pesa every single day. Kama mkeka wako umechanika, basi hawa jamaa watakurudishia mpunga wako fresh kilo safi. Pakua application ya Wakabet right now kwenye simu yako chap chap, alafu design bofya, easy as that. App.wakabet.bet, app.wakabet, au sio? Easy. Wakabet kwa sasa design kama wanaongoza kwa kuwapatia wateja wao bonus bab kubwa. Kama ulikuwa hujui, yani design kama ni bonus ya kelele hivi, kama inawaka tu mwanzo mwisho. So inateleza na inawaka pia. Unasubiri nini? Pakua hiyo application iweze kuwa nayo kwenye simu, uweze kujishindia pesa na uepuke kuchana mikeka. Easy. Naam. Mansu Lee, ishinyaje?
Oe. Bwana mzuka sana.
Mambo naenda?
Kama kawaida.
Welcome back bro.
Thanks man.
Ni nini kipya in your society sasa hivi? Ha.
Bwana kikubwa maana tulikuwa tunakimbiza kimbizana na mashabiki wangu kwa sababu bwana unatoa sana audio kuliko video. Nikasema okay basi this time tunaanzia kwenye video kabla ya audio. Kwa hiyo nimekuja na video mpya exclusive kabisa kwa mara ya kwanza kabisa itaonekana hapa EATV.
Ni kwa nini tulikuwa tuna invest sana kwenye audio na sio videos, au tulikuwa tunaona video hazina faida?
Sio kwamba video zina faida tena kama kwa game sasa hivi linataka sana videos. Lakini pia unajua unaangalia pia na unajua sometimes sisi wengine tunafanya kila kitu yani one man army. Kwa hiyo inabidi ukusanye hiyo nguvu ya kuweza kufanya hizo video. Unajua video usifanye video mradi tu umefanya video. Unafanya video inaendana na hicho ulichozungumzia, pia inatoka ina quality nzuri.
Yeah.
Sababu ikiwa na video ambayo ina quality nzuri hata EATV watakataa kuipokea.
Okay. True that.
Yeah.
Na feedback ya fans umeisikia na umeweza kuifanyia kazi. So I'm sure ni director mkubwa sana ambao umeweza kumchagua kuweza kufanya naye video kwa sababu kumekuwa na uhaba wa video za Mansu Lee.
Yeah, ni director mzuri ambaye yuko muda mrefu, kwa hiyo ana experience kubwa. Anaweza jina lake likawa sio kubwa sana lakini ni mtu ambaye yuko kwenye hii industry muda mrefu. Yeah, ni director anaitwa Mo Kali kutoka pande za Dodoma ambaye ameshoot lately video kama ile ya Ni Mtiti ya Money Central Zone, ameshoot pia Moyoni ya Belle 9 na hii ambayo na introduce sasa hivi ambayo tumeshutia pande za Dodoma.
Yes. Okay.
Yeah.
Sawa, vipi kuhusiana na muziki sasa hivi? Game limechange. Kubunkubangi zinakuwa kama wana wanaziacha sasa hivi kibiashara zaidi, commercials na nini na vitu kama hivyo. Vipi kuhusiana na muziki wako pia?
Mimi naamini kila mziki ni biashara. Yaani kuna ile tu mentality kwamba mziki huu wa biashara, huu sio wa biashara. Biashara ni namna wewe sasa nguvu yako ya kupush advertisement. Sababu hata hiyo ukisema mziki huu biashara, embo uweke tu afu nenda tu kaa zako ghetto na nao unapiga nao story uone kama utakuingizia chochote. Kwa hiyo kikubwa ni biashara, wanasema biashara matangazo. Hata leo useme kuna product mpya iko sokoni kali, lakini kama hujaitangaza nani atajua kuna hiyo product kali?
True that, true that, true that.
Yeah.
Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Nachotaka. Ngoma ni audio nimerekodia Mwanza pale Brothers Music Nyamanoro kwa producer Ado Beats.
Ni nini ambacho yeah.
Imekuwa mixed pande za Dodoma pale chini ya producer Dabo. Nachotaka inazungumzia kwamba unajua kila mtu ana kitu chake anachotaka. Wanasema mafanikio hayako yani not the same yani kwa kila mtu. Wewe una mafanikio yako, yani una aim yako unayotaka wewe. Mwingine ana aim yake anataka hii. Kwa hiyo mtu anaeleza bwana mimi ninachotaka ni hiki.
Okay.
Yeah.
Na ngoma ambayo imesafiri kutoka Mwanza ikaja Dodoma, hatimaye sasa hivi imekuja kuachiwa
Ikaja Domu kumixiwa na video ikashutiwa pia Domu ikaja kuachiwa da.
da. Why? Kwa nini Mwanza kuja kumixiwa Dodoma? Why kila kitu singeishia Mwanza tu au kila kitu singefanyikia Dodoma?
Unajua vipaji sometimes vinatofautiana. Mtu anaweza kana talent ya kutengeneza beat kali, lakini asiwe na talent ya kumix. Yani sisemi kwamba huyo Ado Beats hajui kumix, lakini kuna mwingine anakuwa na mix kali zaidi. Yani ukimix unaona hii imekuwa iko fresh. Kwa hiyo jamaa nilikuta pale amefanya mdundo mzuri, mimi nikaupenda mkali, nikamwambia lakini anyway kama hautojali mimi naomba nikamixie sehemu nyingine. Na yeye nashukuru tu kwamba hakuwa mtu wa kumind na nini, akanipa fresh, nikaja Dodoma kwa Dabo ndo akamix na video nikashoot hapo hapo na director Mokali, Na leo tuko hapa East Africa tuna introduce kwa mara ya kwanza exclusive.
True that, true that. Tumeona kuna friendship nzuri sana kwa wasanii wa Bongo Flava, huu muziki wa kuimbaimba, wengi wanakuwa na ile chemistry nzuri. Kwa nini hamna chemistry hiyo hiyo kwenye swala la hip hop? Au kwa sababu tushajenga nature tu kwamba hip hop is beef, kwa hiyo kila mtu afanye vyake tu.
Nadhani watu wanachoona kwamba huo umoja hamna, pengine kutokana na mashairi yetu, labda yale majigambo. Unajua nature ya hip hop nayo ilianza kama ilianzia kwenye battle hizo, kama hizo freestyle battle na nini. Kwa hiyo wengine wanadhani labda yale maneno tunaokuwa tuna rap hata tukija huku mtaani tunaishi hivyo pia. Lakini unakuta watu wa hip hop tuko fresh, tukikutana bwana, vipi fresh, mnasalimiana fresh na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo hakuna hizo, hata kutasikia labda mimi naweza nikatoa mstari nikam diss nikimbisha labda kumchallenge, lakini tukikutana kesho, bwana vipi, nimesikia ule mstari na nini, mnacheka. Lakini sasa mtu ambaye aone maisha yenu ya nyuma pazia, anahisi sababu nimemsema vibaya nikimbisha au nimemsema vibaya nikiwa pili, anahisi labda watatu mtaani, basi hivyo labda hatuongei.
Tumeona kuna hizi collab za watu wawili wawili, Rostam, Moko, si ndio?
Yeah.
Pia tutarajia labda Mansu Lee pia naye atakuwa na mwanae, nao wataita jina lao, we don't know who.
Inaweza isiwe rasmi labda na jina labda kama hiyo click labda click fulani, lakini hizo project za kufanya wawili pia ni kitu kizuri, sababu anasema penye wengi hapaharibiki jambo. Mawazo ya wawili ni wawili tofauti na mmoja. Kwa hiyo hiyo anytime naweza kuta nikafanya project au pengine hata album moja na mtu fulani.
Ni nani ambao uko tayari kumsikiliza kati ya Rostam na Moko?
Kiukweli nisiwe mnafiki, mimi niko tayari kuwasikiliza wote, sababu kila mtu ana kitu chake tofauti na mwingine.
Okay. Fine. Oi, tunaondoka na short break, tukirudi tupate nafasi ya kuitazama video exclusive kabisa on Friday Night Live. Welcome back in the building. It's Friday Night Live, FNL. Easy as that. Shout out to wale wote ambao wamechill home right now wanaangalia show. Zaidi kama it's another Friday, we're getting the vibe on me and DJ Dare. Ili by the time inafika time ya kugo out tunakuwa tayari na info zote and you go ku have fun kifresh zaidi. Hii ngoma inaitwaje, Mansu Lee, before we head on to somewhere else?
Hiyo ambayo nataka kuiachia inaitwa Nachotaka.
Yeah. Nachotaka.
Yeah.
Well, okay, true that, true that, true that. Press play.
Double happen this one. Taka ni success, success, ndo maana ninajitafuta success, success, ili nijefanya ma disaster.
Now, mnaona ile kiu ya mashabiki sasa tayari imeshajibiwa. Another brand new video exclusive kabisa, right?
Yep.
We're still repping Sinza.
Sinza,
Mbona kama Sinza hivi click imekuwa ndogo sana ya Sinza.
Till the casket drop.
Kwa nini?
Sinza najua kila mtu ana rap kwa muda wake. GMO akitokea akifanya ngoma inajulikana kabisa ana represent Sinza. Saigon wakati anafanya akirepresent Sinza. Wapo watu kama kina Feruzi japo wako Dazi, lakini watu ambao wako Sinza.
Mbona kama Sinza yani kwa haina artists wakubwa, yani ni wale wale tu. Hatu breed artists wengine from Sinza, man.
Wanakuja ni time tu, kila jambo na time. Kuna artist kama anaitwa Jiga Low ambaye jamaa fulani amefanana fanana sana na Jiga. Anakuja yuko vizuri pia. Wapo wengine wanakuja ambao watu hawajawasikia bado.
Inabidi tukae kamati, J Mo nani, wote tupige story tujue yani. We need to breed new artists from Sinza.
From Sinza.
Yeah. Mansu Lee.
Yep.
Let's do this, let's do this. Watu check you wapi?
Ngoma itapatikana kwanza kwenye YouTube channel yangu. Nikitoka hapa tu tayari vishapandishwa, iko private, nikuachia tu iwe public. Ingia kwenye YouTube account yangu ambayo utakuta imeandikwa Official Mansu Lee, ni mpya bado mpya kabisa. Pia Instagram, Twitter, Facebook page inapatikana kwa jina la Mansu Lee, MANSU_LI. Ukisearch hiyo Twitter, Insta, Facebook page utanipata, hadi Snapchat kwa jina hilo hilo pia.
True that, true that.
Yeah.